Yes, hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na bado tunaendelea kukuhudumia kwa taarifa mbalimbali na mafunzo ambayo unaendelea kuyapata katika channel hii. Asante kwa kusubscribe na endelea kuwa mwanafamilia katika channel hii ili uendelee kupata kilicho bora zaidi ambacho kitakunufaisha wewe, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Wakati tukiendelea na mafunzo kuhusiana na udereva na namna ambavyo unaweza kuendelea kukikagua chombo chako, sasa hii leo mara baada ya somo lililopita kutazama mbinu zitakazolinusuru gari lako na majanga ya mvua, leo tunaendelea kwa kutazama ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuendesha gari wakati wa mvua ama kukiwa na ukungu. Tunafahamu maeneo mengi kukiwa na hali ya baridi kuna ukungu, ama wakati wa mvua basi kuna ukungu ambao unakuwa umetanda barabarani. Lakini hata mvua inapokuwa kubwa basi kuna wakati ambao unafikia unashindwa kuendesha chombo chako cha usafiri, hali inayopelekea utamani kukaa pembeni. Lakini kutokana pia na jamu ambayo inakuwa barabarani, na mwenyewe pia unashindwa kuona mbele kwa uharaka zaidi, jambo ambalo linasababisha foleni barabarani, lakini linakutoa hata wewe kwenye mood ya kuenjoy kuendesha gari yako. Sasa baada ya kuzitazama mbinu ambazo zitalinusuru gari lako na majanga ya mvua, tumetazama kwa namna ambavyo unaweza kalinusuru gari lako na tope kukiwa kuna mvua kubwa, mafuriko, na namna ambavyo ya kupita kwenye barabara ambazo ni korofi. Sasa leo katika somo la leo ama topic hii ya leo, tutaangazia mambo 7 ambayo unatakiwa kuzingatia wakati unaendesha gari lako kipindi cha mvua ama ukungu. Tukizungumza ukungu, kwa ambaye afahamu labda, ni hali ya hewa fulani ambayo inakuwa imetanda, inakuwa kama moshi, lakini inakuwa inaonekana ina unyevu unyevu na ubaridi ubaridi, hali ambayo pia inazuia kama barafu, jambo ambalo pia kwa haraka haraka mtu huwezi ukapata spidi ile ya barabarani ambayo umeizoea. Sasa gari ni chombo ambacho kinarahisisha usafiri, lakini kinatakiwa kutumiwa kwa umakini na tahadhari kubwa, lakini umakini na tahadhari zaidi vinahitajika ikiwa utaamua kuendesha gari wakati wa hali ya hewa ikiwa sio nzuri, tukimaanisha sasa kipindi cha ukungu na mvua kubwa. Taarifa mbalimbali za usalama barabarani zinaeleza kuwa zipo ajali nyingi zinazogharimu maisha na mali ya watu ambazo husababishwa na mvua au ukungu. Sasa hivyo, ikiwa unataka kuongeza maarifa pamoja na kulinda usalama wako, basi hii leo nakusogezea somo linalohusu mambo 7 ya kuzingatia ikiwa unaendesha gari wakati wa kipindi cha mvua ama ukungu mwingi katika barabara. Andamana nami hapa. Lakini jambo la kwanza ambalo tunalitazama katika mambo 7 ni kupunguza mwendo. Najua kuna namna ambavyo umezoea kuwa na mwendo wako wa spidi katika uendeshaji wako, lakini kupunguza mwendo ni jambo ambalo unatakiwa kulizingatia wakati wa kipindi cha mvua, kwamba mwendo kasi ukweli unaua na mwendo mkubwa ni hatari zaidi. Lakini hatari zaidi iwapo hali ya hewa ikiwa ni mbaya. Na kumbuka kuwa wakati wa mvua au ukungu barabara huteleza na ni vigumu kuona njia vyema. Sasa hivi unashauriwa kupunguza mwendo mara unapoendesha gari wakati wa mvua au ukungu ili uweze kulinda na kulimudu gari lako vyema. Kumbuka ukiendesha gari kwenye mwendo mdogo utaweza kujihami mara kinapotokea kitu cha ghafla barabarani. Lakini jambo la pili, unashauriwa kuwasha taa pale mvua ama ukungu unapozidi. Kuna wakati ukungu unazidi mpaka kunakuwa na hali ya giza fulani. Unaweza ukafikiri ni usiku umeingia, lakini kumbe ni ukungu ambao umekuwa ni mzito ambao unaleta giza fulani. Mara nyingi hii imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo ya baridi kali sana, mfano tukizungumzia Mbeya, Iringa, Arusha na maeneo mengine ambayo baridi imekuwa ni changamoto kubwa, Njombe na maeneo mengine, kwamba ukungu unapokuwa ni mkubwa unashusha giza, giza linakuwa zito. Unaweza kukuta ni asubuhi lakini ukungu umekuwa mkubwa kuzidi hali ya hewa ambayo inatakiwa ikionekana asubuhi, kuzidi nuru. Kwa hiyo unashauriwa kuwasha taa. Usijali kwamba ni asubuhi, ni mchana, lakini unapoona kwamba kuna hali ya ukungu ambayo inakuzuia wewe kuweza kuona mbele, basi washa taa yako ya gari. Kwamba mvua pamoja na ukungu hufanya ushindwe kuona barabara vyema, na hivyo ni muhimu kuwasha taa za ukungu, fog lights, mara zinapokuwa na umuhimu, na inashauriwa kuwasha taa hizi ikiwa huwezi kuona mita 100 mbele, kwamba kunaweza kuwa kuna ukungu lakini bado unaweza kuona mbele. Sasa taa hizi hazikusaidii tu wewe kuona mbele, bali huwasaidia na watumiaji wengine wa barabara kuliona gari lako ili kuepusha kugongana na chombo kingine cha usafiri, kugongwa na hata kugonga watembea kwa miguu. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie wakati unapoendesha gari kipindi cha mvua ama ukungu. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia ni kwamba usikaribie gari jingine sana.
Wataalamu wanasema kufukuzia, kwamba namfukuzia mtu, yani usijaribu kumfukuzia mtu kipindi ambacho hali ya hewa inakuwa si shwari barabarani, kwamba unashauriwa kutokulikaribia gari lingine kwa sababu ya kutokuona vyema pamoja na utelezi wakati wa mvua na ukungu. Hii pia inakuepushia kugongana na gari lingine kunapotokea swala kama vile kuteleza ama kurudi nyuma kwa ghafla. Kuhakikisha unaacha space kati yako na gari iliyoko mbele yako, ili wakati anashika breki kwa ghafla ama wakati anateleza, basi hawezi kukugonga ghafla. Usimsogelee sana mwenzio ama usimhemee sana mwenzio, ili kuacha ile gap ambayo itawaepusha na hatari barabarani. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa kuzingatia katika hili ni pamoja na kwamba usipende kupita kwenye maeneo ya mafuriko, kwa sababu ni hatari kwa kutokujua kina cha barabara ama njia ambayo unaipita. Kina kinaweza kuwa kirefu zaidi, lakini kwa sababu unapita kwenye maji, mwanzo wako unaweza ukawa na kina kifupi, ila kadri unavyozidi kusogea mbele, aidha kuna makorongo, kuna mashimo, inasababisha kina kinaongezeka, jambo ambalo linaweza likakuletea hatari na gari kuzama ama gari kuingia kwenye hatari ambayo hukuitarajia. Kwa hiyo maji yanayopita juu ya barabara hasa juu ya daraja ni hatari sana, na kumekuwepo na matukio kadhaa ya magari kuzolewa na maji na kusababisha vifo pamoja na uharibifu wa mali. Hii ikiwa ni kutokana na sababu kuwa magurudumu ya gari kuelekea kwenye maji kutokana na upepo ndani yake, na hivyo kulifanya gari liwe rahisi kuzolewa na maji. Lakini pia ni vigumu kutambua kama mahali unapopita pana korongo, daraja limevunjika, kwani maji yakiwa yamefunika eneo husika hutaweza kutambua hilo. Kwa hiyo ni vyema kusubiri maji yapungue ama yakauke kabisa ndipo upite kwenye eneo hilo ili kuepuka ajali zinazoweza kujitokeza ambazo wewe mwenyewe unaweza kuzizuia. Jambo la tano ambalo unatakiwa kuzingatia unapoendesha gari yako kwenye mvua ama ukungu, hakikisha unakagua gari kabla ya kuanza safari. Mwanzo wa safari ndio mwanzo wa yote kwenye chombo chako cha usafiri. Ukaguzi wa gari unapaswa kuangaliwa kabla hujafika katikati ya safari ama kabla hujaianza safari yako. Wengi wamezoea kupaki gari pembeni na kulikagua baada ya kuwa wameshaanza safari, lakini inashauriwa ni muhimu kukagua gari lako awali kabisa kabla hujapanda na kuliwasha gari lako ama kuanza safari, ili kuweza kugundua changamoto iliyopo katika gari hiyo. Kwa hiyo kabla ya safari yoyote, gari kama chombo cha moto kinahitaji kuandaliwa, na ni muhimu kuhakikisha taa, breki, engine, visafisha vioo, wiper blades pamoja na sehemu nyingine za gari zinazofanya kazi vyema kabisa ziwe katika hali nzuri, hata kimoja kisiwe na itilafu, na hii itakusaidia kukuweka salama na kukuhakikishia amani katika barabara. Kwa mfano, utahitaji taa pamoja na visafisha vioo unapoendesha gari wakati wa mvua ama ukungu ili uone mbele vyema zaidi, na hivyo suala la ukaguzi wa gari kabla ya safari haliepukiki. Jambo la sita, epuka kupita magari mengine ama tunaita kuovertake. Kipindi cha ukungu na mvua kuna namna ambavyo hata taa zikiwashwa zinakuwa zinachanganya. Unaweza ukaliona gari liko mbali zaidi ukatumia mwanya kuovertake, lakini kumbe gari lipo karibu yako kabisa. Kwa hiyo unashauriwa kabisa kutokufanya overtaking, kutokuovertake magari mengine. Kitendo kama hiki nyakati za mvua kubwa pamoja na ukungu hakiruhusiwi, na ni kitendo ambacho tunaendelea kuwaambia watu wajitahidi kuepuka ili kisiwaletee madhara sana. Wakati una overtake alafu unakuta gari lipo karibu, unashindwa kurudi, unashindwa kuendelea mbele, unabaki katikati, jambo linalosababisha ajali kutokea ama msongamano wa ghafla ambao utaleta purukushani katika barabara. Kwa hiyo moja kati ya chanzo kikubwa kinachosababisha ajali ni kupita magari mengine, yani kuovertake, kutokana na kupungua kwa uwezekano wa kuona pamoja na utelezi wakati wa mvua na ukungu. Tunaendelea kukushauri kuto kupita magari mengine ikiwa hakuna ulazima wowote, na hii itaepusha ajali ambazo zingeweza kuepukika. Na hata hivyo, ikiwa ni lazima kupita magari mengine, basi ni vyema kuchukua tahadhari kubwa pamoja na kuzingatia kanuni za kuovertake. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa kulifanya wakati unaendesha gari yako kwenye mvua kubwa pamoja na ukungu ni kwamba zingatia kanuni kuu za barabarani. Tunafahamu barabara ina kanuni nyingi na zipo sheria na kanuni nyingi sana za barabarani, hususan kwa mtu ambaye anamiliki chombo cha usafiri. Tayari anazijua kanuni hizo, na hata kama kuna zingine huzijui, bado tutaendelea kukuletea somo hili ili uendelee kujifunza kanuni nyingine za barabarani. Lakini kanuni zipo lukuki zinazotawala matumizi ya barabara, na kanuni hizi zinapaswa kuzingatiwa vyema, hasa kwa wakati wa mvua na ukungu. Hakikisha unasoma maelekezo unayopewa kwenye alama za barabarani kutoka Kwa askari wa usalama barabarani pamoja na madereva wengine na kuyatekeleza vyema. Lakini panapotakiwa kupunguza mwendo, punguza. Panapotakiwa kusimama, simama. Panapotakiwa kupisha, pisha, ili usisababishe matatizo yasiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo swala la kuendesha gari wakati wa mvua na ukungu linahitaji umakini, kwa sababu tunafahamu kwamba hatuwezi kupaki magari kwa sababu ya mvua ama ukungu. Ni shughuli nyingi ambazo watu tunazifanya na vyombo vya usafiri tunavitumia kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku, ikiwemo kwenda kazini, kwenda katika maeneo ya kazi, kwenda kwenye biashara, kwenda shuleni na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo hatuwezi kuzisimamisha shughuli hizi kwa sababu tu mvua inanyesha, na hatuwezi kusimamisha vyombo vya usafiri ama magari yetu tusiyatumie kwa sababu kuna ukungu ama mvua inayonyesha, bali tunatakiwa kuzingatia sheria za barabarani ili kuhakikisha basi magari yote yanaendeshwa katika hali inayotakiwa kipindi cha mvua na ukungu, kuepusha ajali zisizotarajiwa. Asante kwa kufuatilia somo hili, lakini kama una maoni, share nasi komenti yako hapo chini, tutaifuatilia na tutaifanyia kazi. Asante kwa kutuamini. Endelea kusubscribe, share na like channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa watakaopata taarifa zetu mbalimbali. Hii ni JAhctive TV. Tumekuchagua, tutakuhudumia.